Kuinua sadaka.
Umeachia mahali ambapo unasema Yesu alifanyika sadaka.
Naam.
Mm-hmm.
Kuna kitu kinaitwa redemption ama redeemed ama to be redeemed katika lugha ya Kiingereza.
Mm.
Katika Kiswahili to be redeemed ni kama
To be redeemed ni inaitwaje jamani? Yeah.
to be redeemed katika Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili watu watatuambia, but wanaelewa maana ya kuwa redeemed.
Wanatuambia tu. Yes.
Ukisikia Biblia inasema kuhusu redeemed inamaanisha ni kununuliwa, kurudishwa na gharama.
Mm, mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa mfano, hii iPad ni yangu, kisha baadaye uje uichukue, lakini uniambia kwamba unirudishie bure, lazima nikupe pesa ndio unirudishie.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo hiyo pesa ambayo inatolewa sasa inaitwa kuwa redeemed.
Mhm.
Ni kama wakati mtu amepekua kidnapped.
Yes.
By the way, visa vya kidnapping vimekuwa vingi sana Kenya, na leo hii tunavilaana kuvishutumu katika jina la Yesu.
Aha. Ah, vinakuwa vingi sana. Katika jina la Yesu.
Na yeyote ambaye amepagawa na pepo ya kidnap watu leo hii, ukijaribu baada ya hapa
Yeah. Mm. Mm. Ah, kabisa.
utajilaumu mwenyewe. Sasa kukomboa.
Kuredeem ni kukomboa. Mm.
Okay, sasa katika lugha ya Kiswahili inamaanisha kukomboa ina maana mbili, ina maana mbili.
Ehe. Eh.
Sasa kuwa redeemed katika lugha ya Kiingereza unapata kwamba ni kununuliwa, kurejeshwa na nini?
Ndio. Ndio.
Na gharama.
Yes.
Sisi tulikuwa watu wa Mungu.
Mhm.
Biblia, labda wacha tusome watu waelewe vizuri tunamaanisha nini tunapoongea mambo hii ya ukombozi haya.
Mm.
Kitabu cha Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 17.
Yes. Mhm.
Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Hiki ni kitabu muhimu sana ambacho ningependa watu wa Mungu wakisoma. Kitabu kwa baadhi ya vitabu ambavyo ni muhimu sana kwa Mkristo kuelewa ni hiki kitabu cha Warumi 5 mstari mdogo wa 17.
Mm. Mm. Mhm. Cha Warumi, ndio.
Biblia inasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala, kwa sababu ya yule mtu mmoja zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mtu mmoja Yesu Kristo.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Mm. All right.
Kwa lugha nyingine inasema hivi, jinsi ambavyo kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni nani? Adamu.
Mm.
Sisi wote tulijipata tukiwa wenye dhambi.
Yes.
Tulijipata tukiwa tumetenda maovu, tumetoka kwa Mungu, tumeenda mbali.
Mhm.
Kwa hivyo wewe ni mwenye dhambi dadangu, si kwa sababu ulifanya dhambi.
Mhm. Ndio.
Wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ulizaliwa na mwenye dhambi.
Mhm.
Kupitia kwa dhambi ya mtu mmoja kwa jina lake nani? Adamu.
Yes.
Vile vile unahesabiwa na kufanya kuwa haki kupitia kwa mtu mmoja anaitwa nani?
Mm. Mhm. Yes.
Yesu Kristo.
Ndio.
Ulifanyika mwenye dhambi kwa mtu mmoja Adamu. Sasa unafanyika mwenye haki kupitia kwa mtu mmoja anaitwa nani?
Haki.
Yesu Kristo.
Yesu. Yeah.
Hivyo basi sadaka ya Yesu Kristo ndio sadaka kubwa kupita sadaka zote ever duniani, ambayo inafaa kuinuliwa juu ya madhabahu ya mtu yeyote duniani.
Mhm. We.
Na ningependa kurudia hivi, hakuna sadaka ya shilingi 1,000, 2, 3 inaweza kulinganishwa na sadaka ya damu ya Yesu Kristo.
Aha.
Mtu akikuambia inua sadaka ya shilingi 10,000, amepunguza gharama ya wokovu wa damu ya mwanadamu Yesu Kristo kwa gharama ya shilingi 5,000, ni uongo.
Mhm. Mm. Wow.
Mtu akikwambia toa sadaka dhabihu ya kubomoa haya madhabahu na shilingi milioni 1, anapunguza kamilioni kamoja na sadaka ya Mungu mwenyewe kukufa msalabani kwa ajili yako, ni uongo, ni utapeli.
Mhm. Mhm.
Mtu akikwambia kwamba kwa sadaka ya shilingi milioni 10, yani imagine, there's no money that can be compared to the sacrifice of Jesus Christ.
Aha.
Jesus is the ultimate sacrifice. Na akasema hivi, yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Maana ya kwamba hakuna sadaka utaweza kuinua ipingane ama itoshane.
Mhm.
Yaani unataka kuniambia wewe ya kwamba wokovu wako unatoshana na 5,000?
Hapana.
Wokovu wako unatoshana na nyumba?
Hapana.
Sasa mtu akikwambia kwamba toa hiyo nyumba yako ambayo uko nayo ili uweze kukombolewa, ni kukutapeli, amekutapeli. Wewe uone umekoniwa, hata wewe mwenyewe uone umegongwa.
Umekoniwa. Umekoniwa kabisa.
Umekoniwa na nyumba imeenda, pesa zimeenda.
Yeah.
Hii ni ukora. Na ukisema mtu akwambia kwamba inua madhabahu, ningependa kuambia mtu hivi, njia ya kuinua madhabahu ni kitu kimoja tu, rahisi sana.
Yes.
Kufa, Yesu aishi.
Kufa, Yesu aishi.
Yesu aishi. Kufa, Yesu aishi. Mtu ambaye ni mzima hawezi beba uwepo wa Mungu. Lazima afe ndiye abebe uwepo wa Mungu.
Aya, mtu anauliza nitakufaje sasa?
This is what it means.
Yes.
You surrender all you have been going through, unaweka kwa mikono ya Mungu. Biblia inasema kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Mm.
Sasa ukisha kuja Unachukua mizigo yako, you hand over your battle.
To God.
Hand over to God. Sasa unataka Mungu akupiganie na umekatalia, unajipigania mwenyewe bado. Umepigana bado umekatalia hapo, unajifanya unapigana na 5,000 ambayo umeweka kwa bahasha. Ati kwa sababu umepatia mchungaji 5,000, unaona sasa hiyo imekuwa ni unanunua muujiza. Huwezi nunua muujiza, my friend. You cannot buy a miracle. Na mtu anauliza pasa, kwa hivyo hii kutoa tunatoa kwa nini? Kwa sababu gani? Ama tunatoa kwa nini?
Mm.
Nitakufundisha kwa nini kutoa, but kabla nijakufundisha kwa nini tunatoa wakati kama huu, lazima ujue kitu kimoja leo, ya kwamba hakuna sadaka ya vitu vionekanavyo na macho
Okay. Yes. Ndio.
ambayo inaweza kununua na kukomboa kitu ambacho hakionekani na macho.
Ndio.
Maana madhabahu sio kile tunaona na macho. Madhabahu hayaonekani na macho. Madhabahu yako spiritual.
Yes.
Therefore only a spiritual sacrifice can deal with a spiritual altar.
Mm. Mm.
Hivyo basi Yesu Kristo ndio sadaka ya mwisho, na akasema it is finished. Tangu Yesu afe katika Biblia hakuja kuwa na mahali popote tena katika Biblia wana wa Mungu wakipeleka sadaka ya kuteketeza, sadaka kwa madhabahu, sadaka ya vitu vingine ili waweze kukombolewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Hakujawahi tokea. Soma Biblia yako vizuri. Tangu Yesu afe hakujawahi kuwa na wakati mwingine ambapo tena wanadamu wanapeleka sadaka kwa madhabahu ili iteketezwe ndio wao wafanyiwe mambo yao mengine.
Mhm. Ndio. Yes. Mm.
Hakujawahi tokea hata siku moja, na hakutatokezea.
Mhm. Mm. Aha.
Hakujawahi tokezea. Na ndiposa wewe mwenyewe ujitoe mwili wako kama nini sasa? Dhabihu iliyo hai. Kitabu ambacho tumesoma cha Warumi sura ya 12 mstari wa 5 inasema kwamba jitoeni miili yenu kuwa dhabihu.
Yes.
Mtu yote ambaye anatoa pesa zake kabla hajatoa mwili wake, hajaokoka lakini anataka atoe sadaka yake, sadaka hiyo ina benefit kanisa na pastor, yeye mwenyewe habenefit chochote.
Mm. Sela.
Sela.
Hey, hey. I tell you, mambo mazito haya, na lazima tufunzwe ndio nasi tuweze kuingia Galilaya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka.